Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club cha jijini Dar es Salaam kinaendelea kujinoa kambini ikiwa ni maandalizi yake katika mchezo wa makundi wa ligi ya mabingwa wa soka barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosa ya Ivory Coast. Lakini akili za makocha na viongozi wa klabu hiyo zipo kwenye dirisha dogo la usajili wakisubiri lifunguliwe mnamo Desemba 16 na kufunga Januari 15 mwakani. Kwa kuangalia hivi sasa viongozi wa Simba wapo kwenye presha kubwa kutokana na wanachama, wapenzi na mashabiki wake, hasa baada ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kufungwa mabao 5-1 na Yanga, huku vidole vikinyoshewa viongozi wa timu hiyo kwa kushindwa kusajili mashine za maana na badala yake kusajili bora liende na kumfanya mnyama huyo mwenye kuogopeka mwituni kuonekana cha mtoto kutokana na makali yake kupungua. Hii ni dhahiri shairi ya kuwa uongozi, mashabiki na wadau wa timu hiyo kwa sasa hawaridhishi na mwenendo wa kikosi hicho na wapo tayari kwa maamuzi magumu ili kufanya mabadiliko. Akizungumza katika mahojiano maalum na kituo cha televisheni cha Azam, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again alisema kuwa yeye na bodi kwa ujumla hawatakuwa tayari kuwavumilia wachezaji wasioonyesha kiwango bora uwanjani ili hali wanalipwa pesa nyingi. Kana kwamba hiyo haitoshi, naye msemaji wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali akiwa hadharani mbele ya waandishi wa habari aliwashushia lawama wachezaji wa Simba kuwa wao ndio waliosababisha maumivu kwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kutokana na kejeli wanazozipitia hivi sasa kutoka kwa wapenzi na mashabiki wa Yanga kufuatia matokeo ya 5-1 katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuacha maumivu makubwa miongoni mwa mashabiki wa wekundu hao wa Msimbazi.
Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani hivi sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25, na sisi hatuna mashaka na ubora wao.
Maneno hayo ya mwenyekiti wa Simba alikadhalika msemaji wa timu hiyo yanakuwa shubri kwa mastaa wengi wa Simba ambao msimu huu hawajafanya vizuri katika nafasi zao, hivyo moja kwa moja kuingia kikangoni kujirekebisha kabla ya dirisha dogo halijafunguliwa, la sivyo wanaweza kwenda na maji. Kulingana na wadadisi wa masuala ya kimichezo nchini Tanzania, wanawataja miongoni mwa mastaa wa Simba ambao wamekalia kutikavu na kama hawataonyesha viwango vya juu kwenye dirisha dogo wanaweza kutemwa. Wachezaji hao ni mlinda mlango Ayubu Lakredi kutokea nchini Morocco aliyesajiliwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea FAR Rabat nchini kwao. Inaelezwa ya kwamba kipa huyo alisajiliwa kwa pesa ndefu na mshahara wake umechangamka, lakini wanasimba bado hawajaona makali katika kutimiza majukumu yake uwanjani. Mchezaji mwingine ni Luis Miquissone ambaye huyu ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, lakini tangu amerejea kikosini hapo msimu huu akitokea Al Ahly ya nchini Misri anaonekana kudoda. Miquissone alisajiliwa na wekundu hao wa Msimbazi ili kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi hicho kutokana na rekodi zake alizoziweka katika klabu hiyo kati ya mwaka 2020 na 2021. Mchezaji huyo naye akielezwa kusajiliwa kwa pesa nyingi. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na hali ilivyo hivi sasa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe. Na kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.